Wa Camilon TV, leo tuko mtaani tena na tutazungumzia swala zima ambalo linahusiana na industry ya muziki wa Tanzania. Wasanii wetu wa Tanzania wameweza kufanya kazi nzuri sana mpaka sasa ambazo pia zimeweza kutambulisha nchi yetu kimataifa. Na hili ni kuashiria kwamba creativity zao wanaozifanya ni kubwa na ni nzuri na zinaweza kufika mbali na kuwaonyesha watu kwamba Tanzania mziki sio hule tena, na wasanii wao ni wasanii ambao ni wazuri, ni wakubwa na wanafanya kazi ambazo zinatambulisha vyema nchi ya Tanzania. Sasa leo kuna jambo moja tu ningependa tulizungumzie kwa pamoja hapa leo, na kama unaweza kucomment na kushare kwa marafiki ili kuweza kujua kwamba ni wapi tunatakiwa tusimame na wapi tunatakiwa tuwepo katika hii industry ya mziki wa Tanzania. Imekuwa wasanii wanapotoa kazi za mziki katika gemu hii ya Bongo au wakifanya kolabo yoyote ambayo ni ya nje ya Tanzania, imekuwa kuna mashabiki, niseme ni mashabiki ambao wanasapoti mziki huu na wengine wanasema ni machawa. Hawa watu ambao ni machawa na mashabiki wengine, unakuta wengine wanaponda sanaa ya Tanzania au kusema msanii fulani ametoa nyimbo mbaya, msanii fulani hamna kitu hapo, msanii fulani hivi na hivi. Lakini ikumbukwe kwamba ni tunajishusha wenyewe na kuwapa nafasi watu wa mataifa mengine na kuwaonyesha kwamba sisi si wamoja, bali kuna watu ambao ni wamoja au kuna makundi tofauti tofauti. Hili sio vizuri kwa sababu wao wanavyoona tunafanya hivyo inawapa nguvu pia kwa upande wao na kuwaonyesha kwamba kumbe nyie hamna msimamo, kumbe nyie mko hivi na hivi. Kikubwa nachokiona, hata kama mtu unajitafutia riziki katika kumsema msanii vibaya, embu mzungumzie vizuri, wasemeni wasanii vizuri, kwa sababu hii nchi ni ya kwetu na wote tulioko ni sisi kama sisi. Tunapojikataa wenyewe, ina maana tunaonyesha watu wengine kwamba sisi sio kitu kimoja. Kama ukijaribu kuangalia msanii Diamond Platnumz ni msanii ambaye katika game ya mziki ameweza kufikisha mbali, ile ni icon of Tanzania, kubali ukatae. Hii ni kitu kikubwa sana, sio kazi rahisi kama unavyofikiria kwamba kuitoa game hapa na kuipeleka sehemu nyingine ni kitu kidogo. Ila watu wamekuwa wakibeza kwamba msanii huyu mbaya, msanii huyu hamna kitu hapo, msanii huyu sijui na nini. Hiyo sio jambo zuri kabisa. Susani naye Harmonize anatoa ngoma, kuna wakina Rayvanny, kuna watu wasanii kibao, kuna wakina Mr Blue, kuna wasanii hata wa hip hop kina Joh Makini, wote hao ni wasanii ambao katika huu muziki wa Tanzania wanafanya vizuri. Hebu tuwape nguvu, tuacheni majungu ya kusema oh, msanii huyu, msanii huyu, msanii huyu. Tujikubali kwanza si wenyewe, hata kama kuna kolabo ambazo ni za nje na ndani, tuzikubali kuonyesha kwamba umoja huu unaweza kutufikisha mbali. Najua kwa upande mwingine watu wanaweza wasielewe wakachukulia kwa mitazamo yao tofauti tofauti, sababu kuna wapo ambao wakipiga kelele katika Instagram, wakipiga kelele katika mitandao ya kijamii, wao wanaona kwao ni furaha, labda watakubalika, wataonekana kwamba wako wana viewers wengi, wataonekana kwamba wao ndio wanaojua kila kitu. Lakini ukweli ni kuipa thamani nchi, ni kuipa thamani sanaa, ni kuipa thamani msanii, kila kitu. Naombeni sana ndugu mtazamaji wa Camilon TV, wewe ambaye huja subscribe channel hii, subscribe ili tuweze kwenda pamoja. Hii ni yetu sote. Asanteni sana.